Bwana Yesu na atukuzwe. Bwana Yesu na amidiwe. Nipende kuwashukuruni sana ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Bienve TV Online, lakini pia ni washiriki wale ambao tunapata bahati ya kukutana katika jioni ya leo kuweza kujifunza mahusiano ya Mungu katika maisha yetu. Na leo nipende kushukuru kwa namna pekee ambavyo Mungu anaendelea kufanya miujiza mikuu. Tulipoanza kusafiri ndani ya siku ya kwanza ya juma, na leo kabisa tumefika kilele mwa siku ya saba. Wapo ambao wamepoteza ndugu zao, wapo ambao wamepatwa na maradhi, lakini yote kama Mungu ameruhusu, hatuna sababu ya kuweza kumnungunikia Mungu wetu. Kwa hiyo sifa na utukufu inabaki kuwa yeye. Biblia inasema kwamba kama tukiishi basi tuishi katika Bwana, na hata kama tukifa tufe katika Bwana. Heri wafu walalao katika Bwana tangu sasa baada ya taabu yao. Kwa namna pekee sana nikualike katika siku ya leo ambapo tutakuwa mbashara kabisa ndani ya somo letu ambalo tumeweza kuwa nalo ndani ya siku ya leo. Kwa neno hili tunahitaji Mungu aweze kutufungulia siri za ufalme wa mbinguni ili tuweze kuelewa mengi zaidi. Na kabla ya kuanza somo, ebu na tuombe. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, asante tena kwa nafasi kama hii kutuwezesha kukutana na wapendwa mida kama hii. Hawa ambao tumehudhuria katika ibada ya jioni njema leo, tunaomba pamoja nasi. Na wale ambao wanatuzama katika mitandao ya kijamii, basi waponye na wagange na wasogeze ili waweze kuona kwa wakati huu, ili siku itakapokuja wote tuonane katika ujio wako mara pili. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na utatenda, ndivyo nikuombavyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika siku ya leo tunalo somo la pekee sana linalosema dhambi isiyosamehewa. Dhambi isiyosamehewa ni ipi hiyo? Hili ni moja kati ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza na imewafikia watu wengi kuacha imani kwa sababu wakizani wamekwisha kuitenda, na wengi wameanza ukiangalia kwa maelezo ambayo wanayatoa wanadhani ya kwamba hii dhambi wamekwisha kuitenda. Lakini jioni ya leo tunataka kuona kwamba dhambi isiyosamehewa ni ipi? Dhambi isiyosamehewa ni ipi? Katika somo la leo tunalohitaji kuliona leo linahusu maisha yako, maisha yangu binafsi. Tunajua wazi ya kuwa tunatenda dhambi, lakini je, ipo dhambi isiyosamehewa? Unawezaje kujua umetenda dhambi isiyosameheka? Unawezaje kuitambua wakati utakapokuwa umefika? Tuna muda gani au kiasi gani wa kujiandaa kabla ya kuingia mbinguni? Katika siku ya leo tunatamani kuona ya kwamba dhambi isiyosamehewa ni dhambi gani? Imewapelekea watu wengi kufikiri mingi kuhusiana na dhambi hiyo. Wengine wanasema kwamba labda ni dhambi unayorudilia rudilia. Wengine wanasema ni kuua. Wengine wanasema ni kuzini. Wengine wanasema labda ni kutoa mimba. Lakini jioni njema ya leo Biblia itatupa wazi na kutuambia kwamba hiyo ni dhambi gani isiyosamehewa. Wengi watakuwa na muda mpaka watakufa. Wengine watafupisha maisha yao kwa sababu ya dhambi ya kutokusamehe. Katika ulimwengu huu wa leo, maisha yanafupika kwa mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, maisha yako unaweza ukawa na muda wa neema mpaka siku unaondoka duniani. Lakini pia kuna wakati neema ikafungwa kwako na hali ukingali hai. Kwa hiyo tunachotaka kusema, dhambi isiyosamehewa ni moja kati ya dhambi ambayo imeijaza watu hofu. Hofu huijaza mioyo ya watu, hasa pale tunapowaza juu ya dhambi fulani ambayo tunadhani haiwezi kamwe kusameheka. Ni dhambi gani hii ya kutisha ambayo Mungu hawezi kusamehe? Wengi uzane Kama nilivyosema ni mauaji. Wengine wanadhani ni kujiua. Wengine wanasema au labda ni kutoa mimba. Wengine wanadhani labda ni kurudilia rudilia dhambi ambayo Mungu amekuonya mara kwa mara lakini hautaki kusikia. Dhambi hii ni dhambi gani? Lakini katika jioni ya leo tutapenda kujifunza na kuelewa kwamba dhambi isiyosameheka ni dhambi gani. Biblia inasema kwamba Maria Magdalena alifanya dhambi ya uzinzi mara 7 kwa siku, na pia alikuwa na pepo wachafu, lakini alipokiri dhambi zake Mungu alimsamea. Kwa hiyo tunatilia mashaka kwamba dhambi isiyosameheka sio mauaji, sio uzinzi, na hata kujiua wakati mwingine sio dhambi isiyosameheka, la hasha. Lakini ipo dhambi ambayo Biblia yenyewe imetaja, na hiyo ndio tutakayoiangalia siku ya leo. Hiyo ni dhambi gani? Shetani naye anapenda kulitumia hili neno kuwafunga watu macho wajione wametenda dhambi isiyosamehewa, na wakati dhambi ya kutokusamehe hawajaifanya. Leo ndipo tunapohitaji tuone kwamba dhambi isiyosameheka ni dhambi gani. Sasa dhambi isiyosameheka ni ipi? Na kwa mujibu wa Yesu alisema ni dhambi gani? Nenda nami katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 31. Biblia yangu inasema Yesu alisema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 31 ya kwamba Yesu alisema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa ndani ya ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Hayo ni maneno ya Yesu. Ukiangalia sura hiyo unakuta kwamba kuna Yesu anakuja kujibu hoja, na sisi hatujapenda kuzama katika hoja, na tutakuja kuiona hiyo hoja mpaka Yesu aje kusema hapo ndipo tuelewe dhambi isiyosamehewa na ni ipi. Lakini tunaona kwamba ninayo furaha kwa sababu Yesu alisema kwamba dhambi yoyote ile inaweza kusamehewa, lakini hatuwezi kutenda dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu na bado tukasamehewa. Kwa lugha rahisi na kwa mujibu wa Yesu, dhambi isiyosamehewa ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Swali la kujiuliza, kumkufuru ni nini? Habari za jioni. Na hapo ndipo ninapoipendea Biblia, napokuwa inachambua udadisi wa mambo ili kila aina ya mwanadamu aweze kuelewa. Kumbe Biblia kwenye Mathayo, Yesu mwenyewe anasema dhambi isiyosameheka ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Unaweza ukaniambia, mwalimu, sasa kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini na inafanywaje? Biblia yenyewe itatuambia katika siku ya leo. Kaa mkao wa kula, upokee neno la uzima. Sikia, Shetani naye anapenda kulitumia neno hili ambalo anahitaji kuwafunga watu wajione kuwa wamemkufuru Roho Mtakatifu na kwamba dhambi zao haziwezi hata kusamehewa hata wafanyeje. Hili linakuja sana sana kwa watu ambao ni wachanga kiimani. Kuna shuhuda nyingi za watu waliofungwa na shetani kwa mnana mio, wakizani ya kuwa dhambi zao haziwezi kusamea. Kuna watu wamekata tamaa, wanajiona ya kuwa wingi wa kusamehewa tena haupo. Pengine wameua sana, pengine wametoa mimba sana, pengine wamezini sana, pengine ni makahaba sana, pengine wana hali ya usengenyaji.
Lakini nakupa tumaini, hayo yote unayoona hapo bado yana nafasi ya kusamehewa. Leo tunahitaji kujifunza kuona ya kwamba dhambi isiyosameheka ni ipi, na ndiyo leo ambayo Biblia inapenda kutuambia katika siku ya leo tuweze kuona kwamba hii dhambi isiyosameheka ni ipi. Na Biblia tayari Yesu ameshasema ya kwamba dhambi isiyosameheka ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Kama kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosameheka, mtu anawezaje kumkufuru Roho Mtakatifu? Kumkufuru Roho Mtakatifu ni namna gani? Inafanywaje fanywaje ili mtu huyu anapofanya aonekane hii haiwezi kusameheka? Jioni njema leo, Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura 12 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Sikia, kupitia neno la Mungu tuliloliona katika kitabu cha Mathayo, tunaona kumbe zipo dhambi ambazo tunaweza kusamehewa, lakini pia iko dhambi moja ambayo kwa hiyo haiwezi kusamehewa. Dhambi hiyo ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Ndivyo tulivyoona katika Biblia na maandiko matakatifu. Mungu atusaidie sana tena sana, tusije tukaitenda dhambi hiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumbuka jambo hili, katika yeye Yesu ilipendeza ukamilifu wote ukae. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, hii ikiwa na maana ya kwamba ndani ya Kristo yupo Roho Mtakatifu, pia yupo Mungu Baba, maana yeye Mungu aliyefanyika mwili akazaliwa chini ya sheria kwa ajili ya kutuokoa sisi. Tulikuwa chini ya sheria ya dhambi ya mauti, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa sura ya 14. Katika andiko letu hapo la Mathayo, Yesu anasema kwamba naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, ikiwa na maana ya kwamba yeyote atakayenena neno kwake juu ya mwili aliyouvaa, ingawa alikuwa ni Mungu, mwili mfano wa mwanadamu, ya kwamba mtu huyo atasamehewa. Ndiyo maana akatumia neno maana mwana wa Adamu. Alipenda kutofautishia kati ya dhambi yenye uwezo wa kusamehewa na ile isiyoweza kusamehewa. Neno mwana wa Adamu linawakilisha Yesu kufanyika mwili. Waweza kuona kwamba wale wote waliomdhihaki Bwana Yesu katika mwili waliweza kusamehewa ikiwa kama walirejea katika toba. Na ndio maana unakuta alipokuwa pale msalabani alimwambia Baba, naomba uwasamehe kwa sababu hawajui walilotenda, kwa sababu fikra zao na akili zao zilijenga katika kuuadhibu mwili aliyokuwa na uvaa Yesu. Na ndio maana alipigwa mijeledi kwa sababu yako, akatemewa mate kwa sababu yako, na kitendo kile hakikuwa kitendo chema, lakini kilikuwa ni kitendo cha kupelekea wewe na mimi tuokolewe. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kila wakati bakora iliyokuwa inachukuliwa inapopigwa, damu inatoka, mimi na wewe tunapokea uponyaji. Nini maana ya neno kukufuru? Nini maana ya neno kukufuru? Ili tuweze kuingia ndani zaidi tuelewe hii dhambi ya kutokusamehewa ni dhambi gani? Biblia inasema ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa kukufuru ni nini? Kukufuru ni kutukana, ni kudhihaki, ni kufedhehesha, ni kunenea mabaya katika wema uliokuwepo kana kwamba haupo na kadhalika. Huko ndio kukufuru. Kukufuru ni kutukana, kukufuru ni kudhihaki, kukufuru ni kufedhehesha, kukufuru ni kunenea mabaya katika wema uliokuwepo kana kwamba haukuwepo. Sasa tunahitaji tuone kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 20 hadi 30. Biblia yangu inasema katika Kiswahili cha kisasa, anasema kisha Yesu akaenda nyumbani, umati wa watu wakakusanyika tena, hata Yesu na wanafuasi wake wasiwezi kupata nafasi ya kula chakula. Basi watu wa jamaa yake walipopata habari hiyo, wakatoka kwenda kumchukua, maana walikuwa wanasema kwamba ana wazimu. Kisa hiki kinaanza kutambulisha kwamba baada ya Yesu kwenda nyumbani, umati wa watu walikusanyika tena kumfuata, na walipomfuata walishindwa, Yesu na wanafunzi wake walishindwa hata namna ya kuweza kupata muda na wakati wa kula chakula. Lakini jamaa ya Yesu ilipokuwa kule nyumbani, walipata taarifa ya kwamba Yesu ametokwa na wazimu. Yesu ametokwa na nini? Na wazimu. 22. Nao walimu wa sheria walikuwa wametoka Yerusalemu, wakasema, ana Beelzebuli, tena anawafukuza pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Walimu wa sheria waliwaambia watu ya kwamba huyu jamaa Yesu ana Beelzebuli. Beelzebuli alikuwa mkuu wa mapepo. Alafu akaongeza na tena anawafukuza pepo kwa nguvu ya pepo. Ninyi munao kwenda kutafuta dawa kwa waganga wa kienyeji, ninyi ambao mnaokwenda kutafuta watoto kwa wachawi, ninyi ambao mnakwenda kutafuta mali katika ikulu ya shetani, sikia nikwambie. 23 Yesu anasema, hapo Yesu akawaita akawaambia kwa mifano. Mifano gani? Shetani anawezaje kumfukuza shetani? Ninyi ambao labda mnatoka hapa mnakwenda kutafuta watoto kwa wachawi, suluhisho la matatizo katika waganga wa kienyeji, ni hata lini shetani anaweza? Sikia nikwambie na vifanyike. Ukiona umempeleka mwanao, ndugu yako kutafuta dawa katika waganga wa kienyeji au watu wa mambo ya giza, wanachokifanya ndivyo, sio kumfukuza huyo pepo, badala yake, kwa sababu ni serikali moja, wanachokifanya yule aliye mkuu anakuja. Tunaamini ya kwamba pepo mmoja aweza akasumbua mwanadamu, labda waanzie 3,000 ndio wana uwezo wa kumiliki mwanadamu, lakini mmoja haiwezekani. Sasa iko hivi, unapokwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kwa wapiga ramli na wengine, una matatizo, unakimbilia huko, uende kujua huko. Anachokifanya ni kwamba wale waliomvamia ndugu yako, mwanao, rafiki yako ni walevu ya chini. Vyovyote vile wanavyokuambia, kinachofanyika ni aje? Wao wanaambizana, nyinyi mnawezekana mnakula sana, Sasa nyinyi tokeni, sisi tuje. Wale wa cheo cha juu wanakaa. Wakikaa wanakuwa kama wametulia, wewe unashangilia umepona. Kumbe bado wanakuangalia kwanza upotezee, tena wanaamka. Yesu ndo maana anasema, je, shetani anawezaje kumfukuza shetani? Kwa lugha rahisi Yesu alielewa kwamba wao wanamwambia yeye ni shetani. 24. Ikiwa utawala mmoja umegawanyika katika makundi makundi yanayopingana, utawala huo hauwezi kudumu. Tena ikiwa jamaa moja imegawanyika makundi makundi yanayopingana, jamaa hiyo itaangamia. Sikia 26. Ikiwa basi utawala wa shetani umegawanyika vikundi vikundi, hauwezi kudumu, bali ataangamia kabisa. 27. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake, isipokuwa kwanza anamfunga huyu mwenye nguvu, hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Yesu amekuja kutukomboa, na ili anaonyesha kwamba ili huu utendaji ufanye kazi vizuri, inatakiwa kwanza umbane ule mwenye nguvu. Ukishambana ule mwenye nguvu, ndipo unapata mali yako. Hawezi ukachukua nguvu ya mwenye mali, hapana. Lazima kwanza uanze kumfunga kwanza mwenye nguvu, ndipo uchukue mali. 28. Kwa kweli nawaambia, watu watasamehewa dhambi zao zote na kufuru zao zote, lakini anayesema mabaya dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, ana hatia ya dhambi ya milele. Kwa nini Yesu alisema hivyo? 30 ndipo inamaliza, nasema Yesu alisema hivyo kwa sababu walikuwa wanasema ana mapepo au ana pepo mchafu. Kwa lugha rahisi, Yesu ni pepo. Na ndio maana Yesu anasema kwamba kazi zote ninazozitenda sio ni kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini wao wanasema ni kwa ajili ya mapepo. Hii ilikuwa kuwaje? Tunavyosoma mistari hiyo ambayo tumeiona katika sura hiyo, hivyo tunaona kabisa wale Mafarisayo walikuwa wanajua Bwana Yesu ni kweli alikuwa anatoa pepo na kutenda mambo makuu na miujiza yote kwa uwezo wa Roho wa Mungu, lakini wao kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya tamaa zao wenyewe, ili tu wawavutie watu kwao, wakakusudia kwa makusudi kabisa wawageuzie watu mioyo ili watu wasimwamini Yesu na wawaamini wao. Na ndipo wakaanza kutoa maneno ya makufuru, wanawaambia kwamba mtu huyu ana mapepo, anatoa mapepo. Wanaambia watu kuwa Bwana anatoa pepo kwa uwezo wa Beelzebul ambaye alikuwa ni mkuu wa mapepo. Angalia ndani ya mioyo yao, walikuwa wanajua kabisa anachokifanya ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaniuliza, mwalimu, tutaupataje ushahidi huu wapi ambao maneno anasema? Ukienda katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6, Biblia inasema ya kwamba basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mstari wa 2, huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Kwa hiyo unaona kuwa walikuwa wanajua kabisa, lakini kwa ajili ya wivu wa kuanza kuzusha maneno ya uongo juu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa huko ndiko kumkufuru Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuzikataa kazi za Roho Mtakatifu zilizokuwepo awali ndani ya huyo mwenye kukufuru, hali akijua alitendayo. Tena kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuzikataa, kuzifezehesha, kukejeli kwa dhihaka kazi za Roho Mtakatifu zilizokuwepo ndani ya muumini aliyekuwa mwenye kujawa nazo, lakini akaanguka kwa kuzitukana kazi zote za Roho Mtakatifu, hali akijua kwamba alitendalo sio. Kumbe tunaposikia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo ni dhambi isiyosamehewa, kwa lugha rahisi, dhambi isiyosameheka ni kumkufuru Roho Mtakatifu, ni kukataa wokovu kwa hiari yako mwenyewe, ni kukataa Yesu Kristo kwa makusudi. Lakini nataka nikuulize swali, hapo ulipo ni dhambi gani unaitenda kwa makusudi ambayo wewe hujui hii ni dhambi? Haipo, haipo. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukataa wokovu kwa hiari yako mwenyewe. Chukulie mfano, uende kwa mganga ukamhubiria habari njema ya ufalme na unamwambia huyu Yesu anaweza, alafu akakwambia nitathibitishaje? Fanya baadaye wewe kunyoosha mkono kwenye vitu vyake vikawaka moto, akaendelea kukataa. Huko ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Napokwenda kumalizia, tusome katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na wakakionja kipawa cha mbinguni na kufanywa ushirika wa Roho Mtakatifu. 5, na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. 6, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedheli kwa dhahiri. Kitabu cha Waebrania. Kumbuka kwamba watu wa namna hii ni wale ambao walikuwa na ushirika mkubwa sana na Mungu. Tunaweza tukawa tupo katika dhehebu moja, tunamwamini Mungu mmoja, lakini tuna mahusiano tofauti na huyu Mungu. Nilivyo na mahusiano naye mimi, sivyo ulivyo na mahusiano wewe, sio ulivyo na mahusiano wewe, na sivyo ulivyo na mahusiano wewe mtazamaji. Kazi zote za Roho Mtakatifu zilikuwa zimedhihirishwa ndani yao au ndani yako wewe, na kuisikia raha au radha ya kipawa cha mbinguni, wewe ukawasiliana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, alafu ukaanguka au wakaanguka, haiwezekani wao tena wakafanywa upya hata wakatubu. Haujanielewa? Tafsiri ya neno kuanguka ni kuiacha imani ya kweli na kurudi katika dhambi kwa kujua kwamba ni dhambi. Lakini neno hili kuanguka lina maana pana sana, lina maana pana sana, sababu yeyote akiwa amefanya dhambi yoyote ile, ambayo inajulikana hii ni dhambi, hapo tunasema ameanguka dhambini. Lakini neno hili kuanguka kama lilivyotumika katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi 6 lina maana ya kuanguka katika dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu tu, na wala haina maana ya kuanguka katika dhambi za kawaida ambazo zina msamaha kama vile kuua, kusengenya. Lakini pale unapoona Roho Mtakatifu ametenda muujiza, wewe ndo wa mdomo wako Freemason anafanya kazi na watu wa giza, hasara. Hivyo basi utagundua ya kwamba akipatikana mtu wa namna hii ambaye hapo awali alikuwa akizijua siri za ufalme wa Mungu, yeye ambaye kazi za Roho Mtakatifu zipo ndani yake, yeye ambaye mwenyewe akajua kweli, tena ameionja kipawa cha mbinguni na kadhalika, mtu huyu akianguka dhambini au katika dhambi ya kukufuru kazi hizo zote za Roho Mtakatifu, hapo sasa Roho wa Bwana humkimbia mtu huyo, na hatimaye hata akitubu katika hali hiyo haiwezekani kupokea msamaha, sababu hakuna tena Roho wa Bwana. Hacha nikwambie, hata kama ile hamu ya kuomba msamaha haiwezi kupatikana kwako, haiwezi, kwa sababu hali ya kuomba msamaha inaanzishwa na Mungu mwenyewe. Ile hali tu ya kusema Bwana, ile hali ya kujisikia kwamba ninatakiwa kukiri dhambi zangu, sio wewe unayoianza, ni Roho wa Bwana ndio ianza katika nafsi yetu. Kumbuka kama tulivyosema, dhambi hii inakaa kwa wale watu ambao ndani yao mioyo ya toba imekufa au hofu ya Mungu haipo tena kwao. Watu waliojikinai, wanaompinga Mungu katika fikra zao, japokuwa walijua Mungu na uweza wake wote, wanazipotosha kazi za Mungu kwa makusudi, kwa faida zao wenyewe, ili wawavute watu kwao au wawe washirika wao na sio kwa Mungu. Wapo watu ambao hata kama ukiwaambia habari za neno la Mungu wanasema ni mapepo, ni upuuzi, ni mashetani. Na kuambia na kutangazia habari njema ya leo, kama unajihisi katika nafsi yako umemkosea Mungu, bado hujatenda dhambi isiyosamehewa, kwa sababu ambao hawasikii hiyo hali ni wale tu ambao wamekwisha kuitenda. Hivyo basi kitendo tu cha wewe kuwa na hii hofu ya kumwogopa Mungu, ujue Roho wa Mungu anatenda kazi mwako. Hata Roho wa Mungu hakai tu katika mwili wa mtakatifu, yeye anatuvuta sisi wote. Hata kama unapokwenda kuzini, hauwezi ukazini hadi akaja kwako anakuambia unachopenda ukifanya ni kibaya. Jihadhari, anakuonya mapema. Mbona unataka kuwa? Angalia, dhambi ipo mlangoni inakuotea. Unaposikia sauti kama hii, na wewe hali ukijua ulichokitenda, kwa sababu sio kwamba unajizungumzia mwenyewe, nilisikia roho yangu ilikuwa inaniambia nisifanye. Sio roho inayokuambia, sio wewe unayejiambia tu usifanye. Anayekuambia usifanye ni roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu unasikia anasema kuna wakati nilitaenda, tena roho ikasita. Hata nikwambie, mwilini mwako hamupo wawili. Kuna wewe, kuna roho wa shetani na roho wa Mungu. Haya, hivi vitu tunatakiwa kuvielewa. Na pale unapokuwa unasikia sauti, jaribu kuitathmini. Lakini Roho wa Bwana siku zote humwambia mtu kila anachojua hiki nikikitenda ni dhambi. Leo kuna kitu ambacho niliweza kupost nikasema, Kutokuijua dhambi haifanyi dhambi isiwe dhambi. Usijidanganya. Dhambi inabaki pale pale. Uwe umejua itabaki kuwa dhambi, uwe usijue itabaki, lakini ukitenda tu unahesabika mdhambi. Hivyo basi kitendo tu cha wewe kuwa na hali ya hofu ya kumwogopa Mungu, ujue Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yako, na hayo mawazo ya kwamba umemkufuru Roho Mtakatifu uyapinge katika siku ya leo. Huyo ni adui, ndiyo moja ya njia zake hizo anazotumia kwa ajili ya kuzoofisha watu kutokupokea wokovu. Kuna wakati unajiona kwamba inawezekana nimeshatenda. Ambaye ameanguka katika dhambi hiyo hawezi akawa na maswali ya kujihoji, labda mimi nimeshatenda. La hasha. La hasha. Wito wa leo, ndugu zangu, unaongozwa na Roho wa Mungu au la? Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ikiwa Roho anakuongoza, basi wewe utafanya maamuzi ya kutembea katika nuru mara moja pale unaposikia wito wa Mungu. Kweli inapofunuliwa kwako, lazima utaifuata. Wapo watu wanaodhania kwamba sio wakati mzuri wa kufanya maamuzi, lakini kweli inapofunuliwa kwako usisite kuipokea. Ndani ya somo lililopita tuliona sababu zitakazowafanya watu wengi wapokee ni watu. Watu watanionaje? Watu watanipokeaje? Sikia nikwambie, hii injili tunayoifanya hatuifanyi ili kuwaingiza watu kanisani, lakini injili hii tunaifanya ili iwe ushuhuda. Upende usipende, siku inakuja utaikumbuka. Utaudharau kwa sababu unaona alikuwa anakosa cha kufanya, lakini ipo siku hili neno unaweza ukalikumbuka. Ukweli unapofunuliwa kwako na Roho wa Mungu, upokee. Hautasita mara tu unapoutambua ukweli, maana umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 44 Yesu alisema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mungu Baba anawavuta kupitia Roho Mtakatifu. Sisi hatuji kwa Mungu pale tunapotaka sisi, lakini tunakuja pale Roho wa Mungu anapotuvuta. Sentence inasema huwezi ukampokea Roho Mtakatifu, hauwezi ukamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kama Roho wa Bwana hajakuvuta. Haiwezekani. Tunapokataa kuvutwa kwake na kuifanya mioyo yetu kuwa migumu, tunamuhuzunisha Roho wa Mungu. Nasi tunapompokea Roho Mtakatifu na ukubali wito wake, anatuongoza katika maisha matakatifu siku hata siku.
Roho wa Mungu ataendelea kutusubiri mpaka lini? Lakini nipende nikuambia kwamba Roho wa Mungu hataendelea kutusubiri milele, la hasha. Wakati na muda unakuja atasimama. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Nuhu, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Wapendwa, ni lazima tuelewe kwamba Roho wa Mungu hatashindana na sisi milele. Kuna saa itafika atatuacha, nasi tutakuwa tumetenda dhambi ya kumkufuru. Ipo siku Roho Mtakatifu ataondoka duniani na mlango wa rehema utakuwa umefungwa, na ndipo watu wataanza kukumbuka, laiti ningelijua. Safari ya kwenda mbinguni ni ya kuishi milele, haitegemeani na wazazi, haitegemeani na mume, haitegemeani na mke, lakini ni ya kwako wewe mwenyewe, unaiandaaje? Wapo watu wengi watapotea kwa sababu ya kuwatii wazazi wao, wanakosa kumtii Mungu. Na Yesu alisema atakayewasikiliza watu kuliko yeye ana shida kubwa. Musa alisamehewa dhambi ya mauaji. Paulo tunajua alikuwa mtesaji, lakini alisamehewa. Yakobo alikuwa mdanganyifu, alisamehewa dhambi zake ya kudanganya baba yake na kumuiba ndugu yake nafasi yake. Petro alimkana Yesu vikali kabisa, lakini alisamehewa. Dhambi zote hizi zilisamehewa na wakafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walisikia sauti ya Mungu ikisema moyoni mwao na kuwapasha kweli yote, na wao wakamrejea. Kwa sauti ya Mungu ya upole kabisa na kuwaongoza katika kuyafanya toba, waliona mema ya Bwana. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa amefanya dhambi kubwa sana mbele ya Mungu, lakini alipomlilia Mungu katika kitabu kile cha Zaburi 51 mstari alisema, E Mungu, uniumbie moyo wangu safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Daudi alikuwa ametenda dhambi ya uzinzi na alikuwa ametenda dhambi ya mauaji pia. Kwa kuwa Mungu ni wa rehema sana na upendo mwingi, alimhurumia na kumsamehe. Jioni njema leo, ni mangapi ambayo umeyatenda? Mungu anakuita njoo. Mungu anatamani uone mema yake. Dunia tunamoishi tunapita. Sikia nikwambie, kwenda mbinguni ni jambo lingine na kumpokea Yesu ni jambo lingine. Mimi wanawaambia watu, shetani abishe asibishe, akatae asikatae, mbinguni ninaingia. Sina woga, sina mashaka.
lakini lazima mbinguni nitaingia. Baki unitazame hivyo hivyo. Utaniuliza kwamba unaendaje na hali wewe ni mchafu? Nitakwambia kwa sababu deni lililipwa. Yesu alikwisha kulipa deni. Kwa nini simpokee? Siendi mbinguni kwa matendo yangu. Siendi mbinguni kwa hali yangu mimi. Ninapojitazama mimi ni mzambi. Si stahili kabisa. Lakini mbinguni naingia. Kwa nini? Deni lilipwa. Ninachotakiwa tu ni kumpokea Yesu na kuishi maisha yampendezayo. Siishi maisha yampendezayo kwa kupenda kwangu au kwa uwezo wangu mimi, lakini yeye akiwa pamoja nami mambo ni rahisi. Na ndio maana ametupa Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wetu, atupe nguvu na uwezo wa kupambana na majaribu. Kama ni kusudi lako na wewe kumpokea Yesu, nyosha mkono. Hata kama unatuongea kwenye screen, nyosha mkono, sema naomba Yesu nipokee. Dhambi zako zote zingine anaweza kukusamehe. Dalili ambayo inaonyesha wewe sio wa kusamehewa, hamu ya kusikia neno la Mungu haipo kwako. Dalili ya kwanza ya kuonyesha wewe umefanya dhambi ya kutokusamehewa, dalili ya kuwa na haja ya kusikiliza neno la Mungu haipo kwako. Ni kama mambo ya upuuzi yanapoteza muda. Mambo ya pili, hali ya kuomba msamaha kwako haipo. Maana hizo zote anazozifanya ni Roho Mtakatifu. Sasa wale ambao wamekwisha kutenda dhambi ya kutokusamehewa ndio unaona watu wa namna hiyo. Kwa ujumla ndio ambao watapotea milele wakati Yesu akija mara ya pili. Asante kwa kumpokea Yesu. Na kama unahitaji ubatizo, tutakuwa na namba hapo, utapigia sasa, utatuma ujumbe wa SMS nasi tutakupa mwongozo wapi ambapo unahitaji ubatizo. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu umetupa somo nzuri la kujifunza na kutambua dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kweli tumejifunza kwamba dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuzikataa kwa makusudi kwa hiari zetu wokovu ambao umetupa. Na tunajua ipo sana wakati kwamba mlango wa rehema unafungwa na Roho wako atakuwa amerudi kuonyesha ripoti ya kazi ambayo ameitenda. Sasa hivi Bwana tunaomba, wapo miongoni wamepokea neno lako, wamepokea imani, wamepokea Injili. Tunaomba wapokee kwa mara nyingine. Samea dhambi zao, samea madhaifu yao, waumbie moyo mpya ambao ni moyo ambao utakuwa ni moyo wa kulishika neno la Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu naamini ya kwamba umetenda. Kwa jina lako. Amen.